Hello guys, hello everyone. Hope mko poa. I'm also good guys. And guys, I am in a disbelief. Yani chenye mimi naona si believe. Niko tu, hakuna kitu naelewa. Sijui ni real, sijui ni ukweli ndivyo kunaendelea ama nyinyi mnaona aje? Guys, if we can remember, tulikuwa tumeambiwa Ndangulo was kidnapped. And so tukakuwa na ile mind that Ndangulo was kidnapped. Lakini kumbe Ndangulo was not kidnapped. Ni mwili yake ilichukuliwa iende ikatumike. Cause guys, if I can look, huyu ni chief mwenye tunaona akitumia mwili ya Ndangulo. Yaani sauti ni ya Ndangulo, mwili ni ya Ndangulo, mavazi ni ya Ndangulo, everything ni Ndangulo. Hata wewe ukimwangalia ukimeet na yeye utadhani ni Ndangulo. Cause guys remember, yule mwenye ni the wife yake saa hii mahali walienda kukutana na kale kasichana na huyu sasa Ndangulo, huyu the chief Ndangulo. Wakati walikuja kukutana, huyu mwanamke hata yeye hakuwa anajua kuwa huyu ni chief. Alidhani ni Ndangulo, alidhani ni mtu mwingine, na akauliza, na huyu ni nani ambaye mko na yeye? Then huyu Ndangulo akamuita my wife. Mm? After kumuita my wife walitaka hapo kufurugana, anamuuliza wewe uko na wazimu ama ni nini? Mbona unaniita my wife? Then from there ndipo chief akaanza kumweleza akamwambia, na si nilikuambia venye mimi nitafanya, nitakuwa nikijigeuza kila mahali. So that means huyu ni chief mwenye anatumia mwili ya Ndangulo. Let me remind you something else. The day Ndangulo alikuwa anatoka, aliacha simu na akatoka bila kuambia wenzake, which has never happened. That means that time si Ndangulo walikuwa na yeye, alikuwa yule mtu, alikuwa yule chief ndiye alikuwa amekalishana na yeye, and that why alitoka bila kuambia mtu yoyote. Sijui kama mnashikanisha guys. I want to remind you something else. The time Chisaka was it, yeah, Chisaka walienda wakasema wamepata kichwa ya chief. Walipata kichwa ya chief, lakini kumbe hakuwa chief, ni mtu mwingine alikuwa amevaliwa nguo yake, sura yake the same way amevaa ya Ndangulo. Na after kurudi kwa hao watu wengine walikuta chief ako hapo, na chief akakiri akasema kuwa wameua mtu mwenye ni innocent. Hmm? Wameua mtu mwenye ni innocent sababu chief alikuwa amevaa mwili ya yule mtu. So wao walidhani ni chief lakini hakuwa chief. Sijui kama tunashikanisha guys. Sababu hiyo video by the way that time ya kina Chisaka ili confuse kila mtu. The same way saa hii tuko too confused. Mm? The same way saa hii tunakuwa confused what is happening. But let me tell you guys, before this thing came to happen, I found Steve na Dangulo live. And I commented, I wrote a message there and I even tried to write in capital letters so that wataona. Nikaambia Dangulo, Dangulo, nimeota kitu very much weird na mnafaa mkae sana kwa maombi. Nikaona hawaoni, nikaandika tena, nikamwambia Dangulo, nimeota uko umekaliwa kwa kichwa na mama wa Malindi na chief wakitaka kukumaliza, lakini kitu moja ulifanya ilikuja kukusaidia. Mm? So guys, hata kama wamefanya hivyo, for me what I know, hata kama wamefanya hivyo, Ndangulo ni mshindi. Ndangulo ni mshindi, hivyo ndivyo mimi naamini na hivyo ndivyo mimi najua. But guys, we need to pray for Ndangulo so much. Tunahitaji kumuombea ile maombi, yani kumkumbuka kwa maombi sana. Not even only Ndangulo, lakini this team. Hii team tunafaa tuiweke kwa maombi sana. Mm. Sababu I can remember Chief said atakuwa akijigeuza kwa kila maandui zake, atakuwa anachukua mwili ya maandui zake, ndio hawa maandui wakuje kuuawa wao wenyewe. Then after akiwa na ile mwili ya Ndangulo alisema akasema, sababu unaniona na hii mwili nimegharamika sana kuipata, na venye nimegharamika kuipata, wakati nafanya kazi sio mimi nachoka, lakini ni mwili ya yule mtu ndio inachoka. That means mwili ya Ndangulo ni kuwekwa, imewekwa mahali, kuna ile Kuna mahali that is spirit of Ndangulo imewekwa, ndio the spirit of huu chief ikaingia ndani ya Ndangulo. So yule mwenye anafanya kazi ni mwili tu amechukua ya Ndangulo, but the spirit inside ni ya chief. So ile kitu tu imetolewa ikalalishwa mahali ni spirit ya Ndangulo, na that is spirit of Ndangulo ndio inafaa sasa kuombewa ndio iweze kupatikana, sababu mwili ya Ndangulo already inaonekana. What about the spirit of Ndangulo? Sababu huyu chief inside this body of Ndangulo ni chief already, spirit ya Ndangulo haiko hapo, imetenganizwa na mwili, haiko. So anatumia mwili ya Ndangulo. Ndio kama hawa wataenda kuua, hawataua chief, wataua Ndangulo, wataua ile spirit kwenye iko. So hapa panatakikana a very strong prayer, ndio inatakikana. Kitu ingine what I'm trying to think is akina Steve na group yake kama wako na holy water, kama kuna uwezekano waweze sasa kukaribia huyu the so called Ndangulo wakiwa na hiyo holy water, sababu chief alisema kuna huyu msichana anakuja kumgeuza kukuwa mtoto mdogo, na after kumgeuza kukuwa mtoto mdogo, target yao ni kushika Chisaka. Wakasema Chisaka anapenda sana kukula, anapenda sana wasichana, so wakigeuza huyu msichana akikuwa kama mtoto mdogo, wakati Chisaka ataenda kumpata, hataweza kuwini Chisaka kama Chisaka atakuwa na holy water. Hivyo ndivyo chief alisema. Wataweza kumuwin only if Chisaka atakuwa na holy water. So holy water pia inaweza saidia hii mwili ya Ndangulo na chief kutengana, sababu mnaona there is the power in that holy water, na ni wao wenyewe walisema. Huyo chief ndiye alieleza akasema ati kama wataweza kuwaweza, ile tu kitu watawamaliza nayo ama ile kitu tu yenye itazuilia wasipatikane ni if wale vijana watakuwa na holy water. That is what alikuwa anaambia kale kasichana kalikuwa na nguo za red, na ndivyo alikuwa anaeleza huyu the so called mwenye walishikana naye anaitwa wife yake. Alimwambia holy water iko na nguvu, inawashinda nguvu. So this team inafaa kila mtu akuwe na that holy water, na itaweza kuwasaidia na pia itaweza kutenganiza huyu mwili ya chief, huyu the spirit of chief kutoka kwa mwili ya Ndangulo. That is the only way, na hata yeye alisema. So guys, people have to be very much keen on this. And prayer wherever mna meet in those groups, mahali mna meet mkiongea, anzeni na maombi, sababu the spirit inawa monitor. The spirit is monitoring you guys. Kenya imeharibika. Kenya, this is not the Kenya we knew before. This is not our Kenya, guys. Everything has changed. Mambo imechange. Yaani mtu anageuzwa kabisa kabisa kabisa, unaangalia unaona ni kama ni yeye lakini sio yeye. So guys, people have to be very much careful on this and we continue praying for Ndangulo. Ndangulo, you will win this with only one way. Holy water and the Bible. Let me tell you, only holy water and the Bible. Hizo tu ndizo zile vitu zitakupigania hii vita. So guys, let us continue praying for them. Tusiache kuwaombea na tusichoke kuwaombea, but hata kama wanatumia mwili ya Ndangulo, Ndangulo is going to conquer all this na Ndangulo atarudi akiwa mzima, guys. So tukiomba, tuombe tukijua that Ndangulo is coming back alive. Ndangulo is coming back alive. Ndangulo utashinda. And I don't know, mi sijui mbona hawakuona hiyo message. Hiyo message niliandika the same message like 10 times. Niliandika hiyo message, nikaandika hiyo message, nikaona hawaoni, nikaandika sasa all in capital letters. Nione kama wataona, but hawakuona. The number ya Ndangulo nikapiga, haikwenda through. I wanted to explain to him, but We are praying for them. They are going to win, guys. We love them so much. Those people are doing marvelous, marvelous, marvelous. Na wasiogope, shetani ananga nguvu. Shetani hata waishinda. Always nguvu za Mungu ni nguvu na ni nguvu ziko na uwezo na ni nguvu zinashinda. Our God has never been defeated. Our God has never been defeated. So guys, we are praying for them and we continue praying na Mungu atatenda. Thank you guys. Thank you for those who have subscribed. Let's continue praying for them and let us meet to the next video. And guys, please, when you subscribe, like also. Like, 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 so that the videos zitafikia watu wengi. I beg you, I borrow those likes, I borrow those subscribers. Thank you guys. Let us meet to the next video. I love you guys.